Heavy clouds of smoke, deserted roads and angry chants filled the busy Meru-Nairobi Highway at Ndagani Market in Chuka on Monday as boda boda riders and matatu operators staged protest over the sharp rise in fuel prices across Kenya. The demonstrations, which mirrored similar protests witnessed in Nairobi, Mombasa and other parts of the country, brought transport operations to a standstill, leaving commuters stranded and businesses counting losses. Protesters blocked roads and forced vehicles off the highway, with only a few motorists daring to use the route before being chased away by angry demonstrators. The protests erupted days after the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, announced a fresh increase in fuel prices, pushing petrol up by 16 shilling per litre and diesel by 46 shilling per litre in the May-June 2026 review. The new prices have seen super petrol retail at over 214 shilling, while diesel now costs more than 242 shillings in Nairobi, triggering outrage among transport operators and ordinary Kenyans who say the cost of living has become unbearable. Speaking during the protest, Ndagani Boda Boda chairperson Anthony Gishangi said the increase in fuel prices had forced riders to double transport fares from 50 shilling to 100 shillings between Ndagani and Chuka town.
Sekta ya bodaboda imeafektika kwa sababu wakati mafuta imepanda, sisi tangu mwanzo tunabebanga na 50. Mpaka saa hii yule mama ako huko mashinani anatarajia bado kubebwa na 50. Ukijaribu kumwambia ongezee mbao ama 50 ingine ndio ifike 100, unaona ni ngumu kwake. Unaona hata wakati mafuta imefika lita 200 na shilingi 16, so ukienda ukiweka 200 pale, hata unaweza angalia ni 50 ngapi inaweza tosha ndio uweze kupata ile lita yako. So saa zingine unapata unafanya kazi ya bure, hakuna kitu unaingiza, ama ukute umebakisha 100. Hiyo 100 ukienda kununua unga, unga imepanda. So tumeathirika sana.
Gishangi lamented that the rising fuel cost had worsened the economic situation for both riders and passengers, making it difficult for many families to survive. He called on elected leaders to urgently address the issue, warning that wananchi would remember the crisis when politicians return seeking votes during the 2027 general election.
Tulichagua MPs waende wakatutetee pale. Tangu mafuta ianze kupanda, tuko na miezi 3, kila mwezi mafuta inapanda. Mwezi wa ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi mafuta ilipanda, saa hii mwezi last month imepanda, this month imepanda. Hakuna MP hata mmoja amesimama kuongelea mambo ya mafuta. Wote ni kama waliwekwa kwa mfuko, wanaimbanga wimbo wa two term. Na sisi sasa tunataka kuambia bado tunawangojea na bado tuko na mtihani na wao.
He also urged the government to reduce taxation on petroleum products and other essential commodities to ease the burden on citizens. Another boda boda operator, Josephat Njaga, criticized the government over what he termed as failed promises made to ordinary Kenyans during the 2022 elections.
Ukweli ni kwamba hii serikali tuko nayo ni sisi tulichagua, ni sisi tulipigia kura. Walikuwa wametuahidi vile maisha yetu itakuwa mzuri sana, na vile mambo inaendelea, unakumbuka hata wakati wa finance bill tulitokezea tena kuongea mambo ya vile maisha inakuwa ngumu. Saa hii tunaona ya kwamba hata wale ma MP, ma senate ambao tumechagua, ukweli ambao tulipigia kura, wanaenda wananyamaza mambo yetu. Saa hii wacha nikuambie, hii serikali kulingana na vile mambo iko, hatuoni ikiangalilia mambo yetu, manake saa hii ni kama tunaenda mwaka hiyo ingine inakuja, ni kama tunaenda kupiga kura. Sasa ni njia gani serikali itafanya tena kweli kutuangalia sisi mwananchi wa kawaida na wako na miaka 3 na hakuna kitu imeonekana?
Njaga argued that the soaring fuel prices had directly contributed to the rising cost of living, with transport, food and other basic necessities becoming increasingly unaffordable. Across Kenya, many citizens have taken to social media and the streets, expressing frustrations, saying diesel prices in particular are crippling businesses and transport services nationwide. Business owners in Ndagani were also caught in the storm, saying the high transportation cost from Nairobi had forced them to increase the prices of goods, a move they say customers are Struggling to understand. Traders warned that if the government fails to intervene, small businesses could collapse under the pressure of the worsening economy. And as protests continue to spread across the country, demonstrators are now demanding immediate government action to reduce fuel prices and cushion Kenyans from the escalating cost of living crisis that has shaken households and businesses alike. Reporting for Chuka University Radio, my name is Natasha Mwake.